But we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us. Verse number 8 says, we are hard pressed on every side, yet not crushed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Struck down, but not destroyed.
Mstari wa 7 wa Wakorintho wa pili sura ya 4 inasema kwamba lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Mstari wa 8, pande zote twadhikika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa. Mstari wa 9, twaudhiwa, bali hatuachwi, twatupwa chini, bali hatuangamizwi.
We are hard pressed on every side, yet not crushed. We are persecuted, we are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken.
Pande zote twadhikika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa, twaudhiwa, bali hatuachwi, twatupwa chini, bali hatuangamizwi.
Struck down, but not destroyed.
Twaanguka chini, lakini hatuangamizwi.
Struck down, but not destroyed.
Twatupwa chini, hatuangamizwi.
John chapter 16,
Yohana 16
verse number 33.
mstari wake 33.
These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulations, but be of good cheer, I have overcome the world.
16:33 inasema, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu, ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu.
Life throws challenges upon our lives.
Maisha ina changamoto katika maisha yetu.
And every day of our lives, we understand that there are challenges that will come our way.
Kila siku ya maisha tunaelewa tuna changamoto itakuja kwetu.
Every day of our working, every working day of our lives,
Kila siku tunapoamka ndani ya maisha,
we face each and every day, we face enemies.
kila siku tunakabiliana na adui, tunakuwa na changamoto, tunakutana na majaribu,
We face challenges. We face trials. But God always has a different plan for us.
lakini Mungu kila wakati ana mipango tofauti kwetu.
So the Bible teaches in John 16:33,
Biblia inafunza katika Yohana 16:33,
these things I have spoken to you, that in me you may have peace.
haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
That in the world you will have tribulations.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
The tribulations that we face each and every day were already seen by God.
dhiki ambazo tunakabiliana nazo kila siku tayari ilionwa na Mungu, na kila siku ya maisha
And every day of our lives, the enemy whispers in our ears,
adui anaongea katika masikio yetu akituambia tukate tamaa
telling us to give up because of the tribulations and the trials that we are facing.
kwa sababu ya dhiki na majaribu tunapitia.
And this morning I want to talk to somebody about quitting is not an option.
Asubuhi ya leo niongee na mtu kuhusu kwamba kuachana sio suluhu, kuacha sio suluhu.
Quitting is not an option. So the enemy whispers to our ears that you cannot make it, that you cannot succeed.
Adui ananong'oneza katika maisha yetu ya kwamba hautaweza, hautafanikiwa.
But God always has a different plan for our lives.
Mungu kila wakati ana mipango tofauti.
And the plan of God must come to pass.
Mipango ya Mungu lazima itimie.
The devil does not attack people.
Adui hawezi vamia watu,
He doesn't attack people that are not a threat to his kingdom.
hawezi vamia watu ambao sio tisho kwa ufalme wake.
I came to talk to somebody today.
Nimekuja kuongea na mtu, hakuna mwizi
There is no thief that breaks an empty house.
atakayevunja nyumba ambayo haina chochote.
Thieves break something they know they can gain from it.
Wezi wanavamia mahali ambapo wanajua kuna kitu.
And I came to talk to somebody today.
Nimekuja kuongea na mtu,
The enemies attack something they know.
adui anavamia kitu anajua.
So if the enemy knows your future, the enemy knows your destiny, the devil knows your destiny.
Adui anajua hatima yako, anajua hatima yako. Shetani anajua maisha yako yajayo, anajua kukuvamia sasa, hakuvamii sasa, anavamia mahali ambapo unaenda, mahali ambapo unaelekea ni kuu kuliko penye upo leo.
So he's not attacking you now. He's not attacking you now. He is attacking where you are heading to. Because where you are heading to is greater than where you are today. So the enemy does not fight you for who you are.
Adui hata kupiga kwa vile ulivyo, anakupiga kila ambacho unaenda kufanyika, anapigana na kila ambacho kiko mbele.
He fights you what you're going to become. He fights what is ahead of you. The destiny that God has set before you.
Hatima Mungu amekuwekea,
That is what the enemy fights.
hiyo ndiyo adui anapigana nayo.
There is no day that the enemy will fight and maybe waste his energy
Hakuna siku adui atapigana na kupoteza muda
to people without a destiny, or on a person who has no destiny.
kwa watu wasio na hatima ama
So the battles we face each and every day, the trials we face each and every day, are just but a sign that you are carrying something great in you.
Kwako. Vita tunakabiliana nazo kila siku, majaribu tunakumbana nayo kila siku. Hii ni ishara tu kwamba umebeba kitu kikuu ndani yako.
So the enemy is fighting that which is in you.
Adui anapigana na kile ambacho kiko leo, hapigani na kile ambayo upo.
He is not fighting what you are now. Every trial, every temptation, every sickness, every pain, every shame comes to confirm to you of what or where you are heading to.
Kila majaribu, kila magonjwa, kila machungu na aibu inakuja kuthibitisha mahali ambapo wewe unaelekea,
And that is why giving up is not an option.
na ndio sababu kukata tamaa sio njia mbadala.
Quitting is not an option.
Kukata tamaa ama kuachana sio njia mbadala.
So he fights the destiny that is ahead of you.
Kwa hivyo anapigana na hatima ambayo iko ndani yako.
The devil sees what you cannot see.
Adui anaona kila ambacho huwezi ona,
The devil recognizes what you don't know.
anajua kila ambacho haujui,
The devil understands and recognizes the call over your life.
anafahamu na kutambua mwito juu yako,
The devil understands what God has planned for you in the future.
anajua kile Mungu amepanga katika hatima,
He knows the blessings that are awaiting you.
anajua baraka zimekungojea mbele,
He knows the greatness that is ahead of you.
anajua ukuu ndani yako, anapigana na wewe mapema, anapigana na wewe mapema kwa sababu moja.
So he fights you early. He fights you early. Because one, the reason why he fights you is to stop you before you realize who you are.
Sababu kwa nini apigane nawe ni kukuanza kukomesha kabla utambue wewe ni nani.
Why does he fight you?
Kwa nini apigane nawe?
Number one, he fights you that you may not understand who you are.
Ya kwanza, anapigana nawe ili usifahamu wewe ni nani.
He fights you to stop you to understand who you are.
Anapigana kukushika, amekuzuia uweze kuelewa wewe ni nani.
Number two, why he fights you?
Ya pili, kwa nini anapigana nawe?
He fights you so that you may lose your self-worth.
Anapigana na wewe ili ukaweze kupoteza udhamana wako.
He fights you so that you may lose your confidence.
Anapigana na wewe kuachana na ile ujasiri wako,
He fights you so that you may abandon your purpose.
ili pia wewe uweze kuachana na makusudi yako.
Listen to me, somebody in the house.
Nisikiza mtu kwenye nyumba, makusudi yako ni muhimu,
Your purpose matters. It matters a lot.
inajalisha sana.
Because when we talk about purpose, it is what God has put in every man.
Tunapoongelea kuhusu makusudi, ni kile ambacho Mungu ameegeza kwa kila mtu.
And so God has a plan for each and every man.
Ana mipango kwa kila mtu.
So your purpose is what matters.
Makusudi yako ndiyo inayojalisha katika mbio
In the race between the antelope and the lion,
kati ya paa na simba.
when the lion is chasing the antelope,
Wakati simba anakimbisha paa, hii ni mbio,
this is a race. And in this race, there are two things.
na katika mbio hii mambo mawili, kuna simba na kuna paa.
There is a lion and there is an antelope. The lion is running for food,
Simba yeye anakimbisha chakula ambaye ni hitaji, lakini paa yeye anakimbilia uhai, anakimbia kwa ajili ya maisha.
which is a need. But the antelope is running for life. Is running for his life. And that is the reason there is a difference between purpose and need.
Na ndio sababu kuna tofauti kati ya kusudi na hitaji.
So the lion is chasing the need.
Simba anafukuza hitaji.
We all try to chase needs in our lives.
Wote tunajaribu kukimbishana na mahitaji, lakini kuna jambo moja ambayo usiwahi sahau katika maisha: kimbishana na kusudi lako.
But there is one thing that you should never forget in this life. Chase your purpose. Run after your purpose.
Fuata kusudi, wachana na mahitaji, ukaweze kufuatilia kusudi.
Leave the needs alone. Chase the purpose. Now, the enemy understands.
Adui anaelewa,
He wants you to believe that the struggles you're facing,
anataka uamini kwamba kila shida uko nazo hauwezi faulu.
you cannot make it out. He wants to let you know that you may not make it in that struggle.
Anataka kujulishe ya kwamba hautaweza katika hiyo kung'ang'ana, na anataka kujulishe uweze
And he wants to let you think that the troubles you're facing or the temptation you're facing
kuwazia ya kwamba dhiki ambazo uko nazo ama majaribu uko nayo
are a confirmation that you cannot make it.
ni uthibitisho wa wewe kushindwa.
So what does the enemy does?
Adui atafanya nini?
When you look at Moses, when he was born, the enemy tried to kill him.
Unapomtazama Musa alipozaliwa, adui alijaribu kumwangamiza.
When Moses was born as a little boy, before even he grew up,
Alipozaliwa kama kijana mdogo, kabla awe mtu mkubwa,
Pharaoh ordered that all the boys to be killed.
Farao akaamrisha watoto wote kuangamizwa.
When he was born, when he was still young, not an old boy, not an old man, still a boy, still young, but he was a threat
Alipokuwa bado mchanga, sio mtoto mkubwa, sio mtu mkubwa, akiwa mtoto mchanga, akiwa mchanga, lakini alikuwa tisho katika ufalme mkuu.
in the whole kingdom. This is Moses.
Huyu ni Musa.
So the king orders that every boy child must be killed because there is a threat.
Kwa hivyo mfalme akaamuru kila kijana mvulana lazima auawe, maana kuna tisho.
That has come.
ambayo imetokea.
And so Moses, before growing, all the many Hebrew boys were killed
Musa kabla awe mkubwa, watoto wote wavulana wa Kiebrania waliangamizwa kwa sababu ya Musa.
because of Moses. Pharaoh was looking for one, but God protected him.
Farao alitafuta mmoja tu, lakini Mungu alimtunza,
Not because of what he was,
sio kwa kila ambacho alikuwa, sio kwa sababu alikuwa mvulana,
not because he was a boy, but because of the plans he had for him in the future.
ila ni kwa mipango alikuwa naye katika hatima yake.
God saves you in circumstances because of where you are heading to, because of the things that you are carrying, because of the things that you are going to accomplish.
Mungu anakuokoa katika hali, kwa mahali ambapo unaelekea, kwa vitu ambavyo umebeba, kwa vitu utatimiza.
So Moses here is protected by God because of the calling of God upon his life.
Musa hapa ametunzwa na Mungu kwa sababu ya wito wa Mungu juu yake.
Look at Jesus, the Son of God.
Angalia Yesu mwana wa Mungu alipozaliwa,
When he was born, before even preaching a message,
kabla hubiri hata ujumbe wowote, kabla kuhubiri, kabla kufanya muujiza,
before preaching, before doing any miracle, he was just born.
akiwa tu amezaliwa,
Again, Herod ordered again that every boy child should be killed.
na mfalme Herode akatoa amri, kila mtoto mvulana ataangamizwa
Before even he knew even to speak,
kabla atajue kuongea ama kutembea,
even to walk. Because they knew there is something that is going to happen.
maana walijua kuna kitu kinaenda kutokea.
So they wanted to stop Jesus before.
Walitaka wamzuie Yesu kabla
They wanted to kill the baby boy before becoming what he was supposed to become.
wamuue mtoto mchanga, kabla afanyike kila ambacho alikuwa kuwe.
So the enemy attacks the purpose, not the person.
Adui anavamia kusudi, sio mtu,
He attacks the end,
anavamia hatima, sio mambo ya sasa.
not the current. He sees what you cannot see.
Anaona kila ambacho wewe hauwezi ona.
And listen to me carefully.
Nisikize kwa makini,
Whenever you feel the attack, you must never forget that God is with you.
usiwahi sahau ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe.
Never forget this.
Usiwahi sahau haya.
That he said, I will never forsake you, neither will I leave you.
Alisema sitakuacha wala kukupungukia, hata katika hali ngumu, katika maeneo magumu, nitakuwa pamoja nawe, nitakushika mkono, nitakulinda maisha yako.
Even in the deepest parts, I will be with you. I will hold your hand. I will protect your life. This is our God.
Huyu ni Mungu wetu.
Any moment you think about him leaving you,
Wakati wowote unawazia yeye kuacha, hiyo ni mawazo ya shetani, maana Mungu hawezi kuacha wala kukupungukia.
that is the mind of the devil. Because God will never leave you. He will never forsake you. The battles we face
Vita tuko navyo
is because of whom you're becoming.
ni kwa sababu ya kila ambacho tunafanyika.
Listen to me, somebody in the house.
Nisikize mtu kwenye nyumba, ile ukuu ambao uko nao ni kuu sana,
The potential you have is so great that God, that the enemy wants to put it to a stop.
ambaye adui anataka ikomeshe, lakini Mungu ana mipango tofauti.
But God has a different plan. He understands the power that you have.
Anafahamu uwezo ambao uko nao.
And listen to me, the enemy, if he could have known that by taking the life of Jesus,
Nisikize, adui kama angejua ya kwamba kwa kuchukua maisha ya Kristo
whatever is happening today will be happening, they will have left Jesus alone.
lolote ambalo linatendeka sasa ingekuwa inatendeka, wangemwacha Yesu aishi.
Let me tell you this.
Niwaambie hivi, katika viwango vyovyote
At every level where there is a story, there is a glory.
ambapo kuna hadithi, kuna utukufu; ambapo kuna jaribio, kuna ushuhuda.
Where there is a test, there is a testimony. There is no shortcut.
Hakuna njia mkato.
But I'm glad to let you know, and I'm speaking to somebody today, you are unstoppable.
Nina furaha kuwajulisha, na ninaongea na mtu leo ambaye hawezi zuilika.
I said you are unstoppable.
Nasema hauzuiliki, wewe hauzuiliki.
You are unstoppable. Whatever you lay your hands to do, it must succeed.
Lolote utawekea mkono wako lazima ifanikiwe.
Whether the devil likes it or not, you must go to that next level of your life.
Adui apende asipende, lazima ufikie kiwango kingine, lazima ufikie kiwango kingine.
You must operate to that next level of your life. Whether the devil likes it or not, you must succeed in this life.
Adui apende asipende, utafaulu katika maisha.
The Bible teaches that you shall be struck down, but you shall not be destroyed.
Biblia inafunza ya kwamba tutagongwa chini, lakini hatutaangamizwa.
You shall not be destroyed. You shall overcome the enemy at every level of your life.
Hautaangamizwa, utashinda adui kwa viwango vyovyote vya maisha.
The enemy shall not put you down, because God has raised you higher above your challenges, above your trials, and you're going to get out with a testimony.
Adui hatakuweka chini, maana Mungu amekuweka juu, juu ya changamoto na majaribu, na
Life is your portion.
Maisha ni sehemu yako, na kuongelesha leo, uhai ni sehemu yako.
And I'm speaking to you today. Life is your portion. You shall not die a premature death.
Hautakufa maisha ya haraka.
I'm speaking from this place as a testimony.
Ninaongelea hapa kama ushuhuda, hautakufa kama vile sikukufa katika ajali.
You shall not die. Just the same way I didn't die in that accident. You shall not die premature death.
Hautakufa ile kifo cha mapema.
You must accomplish the will of God over your life.
Utatimiza makusudi ya Mungu juu yako, utimize makusudi ya Mungu, utimize mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo,
May you accomplish the will of God over your life. May you accomplish the purposes of God over your life. In the name of Jesus Christ. May you accomplish that which God has purposed to accomplish.
ukatimize kila ambacho Mungu amekusudia utimize.
Let me say this as I finish.
Niseme hivi na kutamatisha, adui
The enemy doesn't want you to know this secret.
hataki ujue siri hii.
Every battle you survive
Kila vita unashinda,
equips you.
ile vita ambayo unaponea inakutia nguvu,
Equips you to the next level.
inakuweka tayari kwa nafasi nyingine.
And I came to talk to somebody today.
Nimekuja kuongea na mtu leo, changamoto uko nazo zinakuchochea, zinakuchochea kwa mahali ambapo unaelekea, zinakuweka tayari.
The challenges you're facing, they are refining you. They are refining you because of where you are heading to. They are just refining you. I came to let you know today, whatever you are passing through, you are just being refined.
Nimekuja kujulisha leo, lolote unapitia unawekwa tayari tu, unaipitia, lakini ujue ninapata nguvu na kuwa na nguvu, maana penye naenda
Pass through it, but you just know, I am getting stronger. I am getting stronger. Because where I am heading to is greater.
ni pakubwa sana.
Is greater.
Ni ajabu,
You shall stand temptations.
utaweza kushinda majaribu.
Let me tell you this.
Niwaambie hivi, hakuna yeyote atakayeweza ya kwamba hakuna Mungu,
Nobody can convince me today that there is no God. And that is the reason why the atheists must know they are really fools.
na ndio sababu wale wasioamini lazima wajue ya kwamba wao ni wapumbavu.
Whoever says there is no God,
Yeyote ambaye anasema hakuna Mungu, Biblia inasema nini?
the Bible says, is a fool.
Ni mpumbavu.
And so let me say this.
Na kwa hivyo niseme hivi, Mungu anaishi, anaishi, anaishi ndani mwetu.
God is alive. He lives. He lives in us. Let me say this. In second, was it in Colossians 3, 1 to 3?
Wakolosai 3:1-3 ilikuwa ni kifungo cha wiki.
That was our verse of the week. Give me number 3. Give me number 3.
Mstari wa 3 wa Kolosai sura ya 3
Verse number 3. 1 to 3, but give me 3.
1 hadi 3, lakini nipatie 3.
It says something like, for you died,
Na anasema kwa sababu mlikufa
and the life you're living is hidden in Christ with God.
na maisha mnayoishi imefichwa katika Kristo na Mungu.
So it is no longer you living, it is Christ living in you.
Kwa hivyo si wewe unaishi tena, ni Kristo anaishi ndani mwako.
And so Christ can never die.
Na kwa hivyo Kristo hawezi kufa.
Give me number 3.
Sura ya 3 mstari wa 3.
Who is there today? Give me number 3.
Nani yuko pale?
For you are dead.
Nipe mstari wa 3. Maana mlikufa.
Get this point clearly.
Upate hii tayari.
For you are dead, and your life is hidden with Christ in God.
Mlikufa na maisha yenu imefichwa na Kristo katika Mungu.
So you are no longer living.
Wewe hauishi.
The things that you call challenges are not challenging you.
Hii kitu naita changamoto, hazikupi changamoto, zinachanganua mtu mwingine, si wewe.
It challenges somebody else's life. That is not you. Nobody can overcome Christ.
Hakuna yeyote atashinda Kristo.
No challenge can overcome Christ.
Hakuna changamoto itamshinda Kristo.
So the challenges you're facing are not yours.
Changamoto uko nazo sio zako, ondoka hapo, wachana nazo na Kristo akupiganie.
Get out of it. Get out of the way. And let Christ fight for you. Some of the storms you are facing
Baadhi ya mawimbi unakabiliana nazo haziko pale kuangamiza, haziko pale kuangamiza.
are not there to kill you, are not there to destroy you. Some of the storms you are facing,
Baadhi ya mawimbi unakabiliana nayo imekuja kutengeneza njia kwa ajili yako
they come to clear the way for you. May you pass with celebration.
uweze kupita na sherehe.
And that's why we are here today.
Na ndio sababu tuko hapa leo tunasherehekea kila ambacho Mungu anafanya na kila ambacho anafanya na kila ambacho yuko tayari kufanya.
We are celebrating what God is doing and what God is doing and what He's about to do. Look at Joseph.
Angalia Yusufu, alikutana hapa, alikabiliana na vita,
He faced some battles. He faced great battles
alikuwa na vita vikali
before he found himself in the palace.
kabla ajipate katika ikulu.
He faced battles.
Alikuwa na vita.
So your challenges are directing you somewhere.
Changamoto zako zinakuelekeza mahali.
Don't give up.
Usikate tamaa.
I came to talk to you today.
Nimekuja kuongea na wewe.
Don't quit.
Usikate
Never quit.
Usiwahi achana naye.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Fight on.
Endelea kupigana.
Stand the test of time.
Simama wakati wa majaribu.
He is with you.
Yuko pamoja nao.
I say He is with you.
Nasema yuko pamoja nao.
He is with you. He is with you.
Ako na wewe.
He is with you.
Ako na wewe.
Jesus had to endure the cross.
Yesu ilibidi akaweze kustahimili msalaba, machungu ya msalaba,
The pain of the cross. For us to be redeemed today.
tuweze kukombolewa leo.
I came to talk to you today.
Nimekuja kuongea kwetu leo.
The enemy does not attack empty vessels.
Adui hawezi vamia vyombo vitupu,
He attacks them that have a calling.
anavamia wale ambao wana mwito.
Your challenges and your trials
Dhiki yako na changamoto ni uthibitisho.
are a confirmation. You are getting there.
Unafika pale, nasema unaelekea pale, kiwango ambacho Mungu anataka ufike, utafika hapo.
I said you are getting there. That level that God wants you to get, you are getting there. It is my prayer today.
Ombi langu leo,
None of you, fathers, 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 none of you shall leave your kids orphans.
yeyote, kina baba, kina baba, hakuna yeyote ataweza kuacha watoto wake mayatima.
None of you mothers shall leave your children orphans.
Hakuna yeyote kina mama utawacha watoto mayatima.
Let me say this.
Niseme hivi,
Children
watoto
will bury
watazika wazazi wao, sio kingine.
their parents and not vice versa. You shall live to your old age,
Utaishi hadi umri wa uzee na watoto wako watakuzika wewe.
and your children shall bury you. You will not bury your own.
Hautazika watoto wako.
I say you will not bury your own.
Nasema hautawazika watoto wako.
Let me say this again.
Niseme hivi tena, maisha uko nayo sio maisha yako, ni maisha ya Kristo ndani yako.
The life you have is not your life. It's the life of Christ in you. He overcame death, even on the cross.
Alishinda mauti pale msalabani.
Whatever you are passing through, whatever you call challenge, already He has won for you.
Kila ambacho unapitia sasa, kila ambacho unasema changamoto, tayari alishinda kwa ajili yako.
He has won for you.
Alishinda, alishinda.
He has won for you. I want to decree and declare this morning
Ningependa kutangaza mchana,
that in whatever situation you may find yourself,
katika hali yoyote utajipata ndani,
whatever threatens your life, don't give up.
lolote ambalo linatishia maisha yako, usikate tamaa.
Keep on through the attacks.
Endelea katika uvamizi huo, endelea, endelea.
Keep on. Keep on. Don't just look at everything and run away.
Usiangalie kila kitu na utoroke.
God has given you abundance of life.
Mungu amekupa maisha tele, na utele wa maisha ni sehemu yako.
And the abundance of life is your portion. The enemies will threaten you directly.
Adui atakutishia,
But listen to me.
lakini sikize, sio wewe, ni yule ambaye ni mahali ambapo unaelekea.
It is not you. It is where you are heading to. I'm glad to declare to you today that you must reach where God wants you to reach.
Nafurahi kutangaza kwako ya kwamba lazima ufike mahali ambapo Mungu anataka ufike,
That you must attain the goals that God wants you to attain.
upate malengo ambayo Mungu anataka upate.
You shall not die a premature death.
Hautakufa maisha kifo cha mapema.
You shall not. Quitting is not an option.
Kuacha sio njia mbadala, sio njia mbadala, sio jambo la kuchagua.
It is not an option. It is not an option. And let me say this.
Niseme hivi, kama HIC
As HIC, we shall enjoy life.
tutafurahia maisha.
I say we shall enjoy life.
Nasema tutafurahia maisha.
Our children shall become great, shall become a sign and a wonder.
Watoto wetu watakuwa wakuu, watakuwa ishara ya maajabu.
These children you see shall shine
Watoto unaoona wataangaza
even in their days and the days to come.
hata katika siku zao na masiku zinazokuja, watakuwa na maisha tele, maisha tele, maisha tele.
They will have full of life, full of life, full of life. I want to finish this.
Nataka nimalize hivi
Before I finish,
kabla tutamatishe.
listen to me.
Nisikize.
I'm standing here today.
Nasimama hapa leo,
I was not feeling like preaching today.
sikuwa nahisi kuhubiri leo.
But I came to realize
Nimekuja kutambua
I was sent
niliokolewa kutangaza Injili.
to proclaim the gospel. I came out without a scratch, without a broken bone,
Nilitoka bila jeraha lolote, bila mfupa kuvunjika,
to come and stand here this Sunday.
ili nisimame hapa Jumapili hii.
And I'm standing here today, not for myself, I'm standing here because of you.
Na nimesimama hapa leo Sio kwa ajili yangu. Nasimama hapa kwa ajili yako.
I'm standing here for you.
Nasimama hapa kwa ajili yako.
I have life today, not because of myself.
Niko na maisha leo, sio kwa sababu yangu.
I have life because of you.
Niko na maisha kwa sababu yako.
So God saved me for you.
Mungu aliniokoa mimi kwa ajili